السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika siku hii ya leo, Yaum al-Hajj al-Akbar, na kushirikiana na Waislamu wenzetu kote duniani kwa ajili ya kuiadhimisha siku hii adhim, Yaum al-Hajj al-Akbar, ambapo mahujaji leo wanaendelea kumiminika katika uwanja wa Mina kwa ajili ya rami Jamratil Aqaba al-Ula au Jamratil Aqaba al-Kubra. Leo mahujaji wanakwenda kupiga vijiwe pale katika Jamra al-Aqaba al-Kubra pekee. Ni siku ambapo mahujaji wanapata at-tahallul al-awwal baada ya kufanya mawili katika mambo matatu: ramyul jamra wal halq au at-taqsir. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku adhimu. Leo ni siku adhimu. Kila mmoja wetu anatakiwa amuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja wetu anatakiwa ajilinde na kujiweka mbali na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika siku hii, lakini pia katika mwezi huu mzima na mwezi ujao, miezi hii mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, kila mwanadamu na kila jini ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la sharika lah. Kila mmoja katika sisi aliweke mbele ya macho yake lengo hili la kuumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hatukuumbwa kuja kufanya mchezo duniani. Hatukuumbwa kuja kustarehe duniani. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la sharika lah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abathan Wa annakum ilaina la turja'un. Hivi mnadhania kwamba sisi tumekuumbeni kwa mchezo tu na kwamba hamtarudishwa kwetu? Hapana, tumekuumbeni kwa lengo maalumu ambalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sijawaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi na kuniabudu mimi peke yangu. Hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lengo hili ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tusighafilike nalo popote tulipo, tukiwa nyumbani, tukiwa barabarani, tukiwa madukani, tukiwa sokoni, tujue kwamba tumeumbwa ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Kwa ndugu zangu Waislamu, ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akifasiri neno ibada, yaqulu rahimahullah, al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Ibada ni jina ambalo linakusanya kila analolipenda Allah na kuliridhia, iwe ni katika maneno au vitendo vya dhahir, vya nje na ndani. Ndugu zangu Waislamu, idhan ni wajibu wetu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu na kufanya amali njema. Hizi ndizo zitatufaa akhira baada ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni amali njema ndizo zitakazomfaa kila mtu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna litakalotuokoa isipokuwa hizi amali njema. Hizi amali njema za kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndizo zitakazotuokoa na adhabu baada ya rahmatullah, rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amelihimiza na kuliamrisha jambo la kufanya amali njema katika aya nyingi, bali biasaliba mutanawia, kwa uslubu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo la kufanya amali njema. Mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha, mara nyingine anaelezea thawabu nyingi za kufanya amali njema. Faqala subhanahu wa ta'ala amiran, akiamrisha amali njema, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Enyi mitume, kuleni katika vyakula vya halali na fanyeni amali njema, mimi najua yote mnaoyafanya. Mitume wameamrishwa wafanye amali njema, ndiyo umma wote unaamrishwa ufanye amali njema. Ahyanan Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea thawabu nyingi anazopata mtu mwenye kufanya amali njema. Anaelezea thawabu na ajiri nyingi kwa yule anayefanya amali hizo njema. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale walioamini na wale Mayahudi na wale Manasara na wale Wasabai wenye kuamini katika hao na wakafanya amali njema, wana ajiri kubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na hawatakuwa na hofu wala hawatakhasirika wala hawatahuzunika. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea ajiri kwa mwenye kufanya amali njema. Wa hakadha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum 'adhaban alima.
Allah anasema Qur'ani hii inaongoza kwenye njia iliyo sawa, na pia Qur'ani inabashiri na kuelezea habari za furaha kwa wale wenye kufanya amali njema kwamba wana malipo makubwa. Wale wanaofanya amali njema wana malipo makubwa, na wale wanamuasi Allah wale watapata adhabu kali. Qur'ani inaongoza na kuelekeza hivyo. Ndugu zangu Waislamu, amali njema ni zipi? Amali njema ni zile zilizo na ikhlas na mutabaatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo amali njema. Amali njema inatakiwa iwe na masharti mawili haya ya msingi: iwe na ikhlas, mtu anafanya lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia anafanya ndani ya mafundisho ya Mtume sallam amali hiyo njema. Haya ni masharti mawili muhimu ya kila amali njema. Walidhalik يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. الإمام السعدي رحمه الله أكفسير آية هي: ومن يسلم وجهه لله قال هذا الإخلاص، وهو محسن هذا الاتباع، kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masharti yamo ndani ya Qur'ani. Masharti haya mawili ya kila ibada lazima iwe na ikhlas na lazima iwe na mutabaa. Ndugu zangu Waislamu, amali njema hizi amali njema ndizo ambazo atazitamani kila muovu ambaye anahudhuriwa na mauti, mauti yanamfikia, atatamani kufanya amali njema. يقول الله سبحانه وتعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka itakapomfikia, yatakapomjia mauti mmoja wao, anasema rabbi irji'un, e Mola wangu nirejesheni duniani, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nikafanye amali njema nilizoziwacha duniani. Ataambiwa kalla, hakuna tena kurejea duniani, innaha kalimatun huwa qailuha, hao ni maneno anayoyasema tu ya urongo. Walidhalika yaqulu ta'ala walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, lau wangerudishwa duniani wangerudia yale yaliyokatazwa wakayafanya maasi, wao ni warongo. Amali njema hizi ndugu zangu Waislamu, hizi amali njema ndizo watakazotamani makafiri motoni. Watatamani warudishwe duniani wamwamini Allah wafanye amali njema makafiri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Makafiri watapiga makelele ndani ya moto na kupiga mayowe, e Mola wetu tutoe motoni turudishe duniani tukafanye amali njema ambazo hatujazifanya. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wataambiwa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Hivi hatukupeni umri, umri ambao kila mwenye kupata mauidha anakumbuka, akapewa umri mrefu. Nyinyi mmepewa umri halafu mmemwasi Allah vile vile. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir, nadhiri mkhofishaji amekujieni nyinyi, pia mkafanya maasi hamkumjali. Fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir, onjeni adhabu, ingieni katika adhabu hii, kwani madhalim hawana mwenye kumnusuru. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni amali njema, tufanyeni amali njema, ndizo zitakazotufaa siku ya Kiyama. Na ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba kuna mizani siku ya Kiyama, mizani ya haki. Amali zitakwenda pimwa siku ya Kiyama, amali njema na amali mbaya zitakazokuwa nzito ndizo mtu atapelekwa huko. Amali njema zikiwa nzuri, zikiwa nzito, mtu anakwenda peponi. Ama amali mbaya zikiwa nzito kuliko njema, mtu anakwenda motoni. Aadhana Allahu wa iyyakum minan nar. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala wal waznu yawmaidhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, wao ndio waliozitia hasara nafsi zao, wale ambao mizani zao za amali njema ni nyepesi. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, wale wamezitia hasara nafsi zao wakafanya maasi wasipomtii Allah subhanahu wa ta'ala, amali mbaya zitakuwa zaidi ya amali njema, wanakwenda motoni. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni amali njema. Mauti yako karibu, ndugu zangu Waislamu, mauti yako karibu. Kila siku tunawazika mama zetu, tunazika ndugu zetu, wazazi wetu tumewazika, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu rahimahumullah. Bado hatujapata maudhi wa ndugu zangu Waislamu na dunia, lakini mauti yako karibu. Walidhalik yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, mautul aqran alamatun ala qurbi mauti aqranihim, mautul aqran alamatun ala qurbi mauti aqranihim, kufa kwa marafiki, kifo cha marafiki ni alama kubwa ya ukaribu wa kufa marafiki zao. Kila mtu rafiki yake ameshafariki, ujue kwamba rafiki akifariki ni alama kwamba wewe pia utafariki kama alivyofariki rafiki yako. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujiandae na mauti, tunatakiwa tujiandae kwa kufanya amali njema, ndizo zitatufaa kaburini na siku ya akhira. Tusighafilike, tusidanganywe na dunia. Dunia ni urongo, dunia ni udanganyifu. Ad-dunya mal'una, dunia imelaaniwa, mal'unun ma fiha, vimelaaniwa vilivyo ndani yake, isipokuwa dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na vinavyowafikiana na dhikrullah. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuelekeni Allah subhanahu wa ta'ala, tufanyeni amali njema, tusighuriwe na dunia. Tuishini duniani ni mahali pa kupita. Kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa duniani kama kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Mgeni anakaa mahali alafu anakwenda zake kwao. Hakadha mpita njia, mpita njia hawezi akakaa mahali pamoja, anakwenda zake. Hakadha tunatakiwa tuishi duniani kama wageni au wapita njia, tufanyeni amali njema. Fi alhadithi alqudsi at-tawil يقول الله سبحانه وتعالى يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ndugu zangu Waislamu, nisirefushe khutba kwa sababu leo ni siku ya kuchinja, na sasa hivi tayari wakati wa kuchinja umeingia. Baada ya kumalizika sala hii ni wakati wa kuchinja kuanzia sasa hivi mpaka Jumamosi baada ya ayami tashriq, al-asri ya siku ya tashriki ya tatu ambapo ni Jumamosi, mwisho wa kuchinja. Kwa hiyo wakati wa kuchinja sasa hivi umeingia. Sunna ya Nabii Ibrahim na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukatekelezeni sunna hiyo ya kuchinja mnyama ngamia, ng'ombe au mbuzi au kondoo. Ngamia mwenye miaka 5, ng'ombe mwenye miaka 2, mbuzi mwenye mwaka mmoja na kondoo angalau ana miezi 6. Lazima watu wazingatie masharti haya yaliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchinja wanyama hawa. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba hatakiwi wala hatatosheleza mnyama ambaye ana maradhi ya wazi, mnyama ambaye ana chongo ya wazi, mnyama ambaye ana ulemavu wa wazi, mnyama ambaye amekonda sana, hatatosheleza katika kuchinja udhiya. Ndugu zangu Waislamu, nakukumbusheni kwamba hizi ni siku za Idi. Leo na siku za tashriki tatu zijazo ni siku za Idi zote. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, yaumu Arafa wa yaumu Nahr wa ayyamu Muna iduna ahla alislam. Siku ya Arafa na siku ya Idi, Nahr hii ya leo na siku za tashriki tatu, hizi ni idi yetu sisi Waislamu. Haifai kufunga kwa yule ambaye ana ada ya kufunga sunna Alhamisi na Jumatatu. Kesho sio siku ya kufunga, ni idi ya Waislamu.
Iduna ahla alislam. Siku hizi sio za kufunga mpaka zikimalizika siku za tashriki tatu. Ndugu zangu Waislamu, na kukumbusheni kwamba tunatakiwa tufuate sunna za Mtume sallam. Tukirudi nyumbani turudi kwa njia ile ambayo hatukujilia, tubadilishe njia. Pia tukirudi nyumbani tusisahau kusali rakaa mbili alizosali Mtume sallam katika baada ya kurudi katika sala ya Idi. Kuna rakaa mbili nyumbani, kila mmoja wetu asiwache sunna hiyo wala asisahau. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وتقبل الله منا ومنكم.